Ni miongoni mwa mtu ambaye mimi mwenyewe niliweza kuandika barua kwa Mheshimiwa Waziri ikiwa ni ombi la kuomba kwamba kama mbunge niweze kupata nafasi ya kuweza kujadili jambo hili. Lakini jambo hili lilitokana na nini? Siku ambapo mkuu wa mkoa aliweza kutembelea kwenye eneo hili kwenye kikao cha kamati ya CAG, baraza hilo la kipindi hicho, nilipata simu kutoka kwa madiwani mbalimbali. Wao ndio walinipa ajenda. Na katika miongoni mwa simu walizokuwa wakiniambia kwamba sisi hatujaamua ni eneo gani tunapaswa kujenga hospitali ya halmashauri. Lakini mkuu wa mkoa amekuja kama ameelekeza. Katika mawazo ambayo nilijaribu kuwauliza, mlipendekezaje? Tulipendekeza jambo hili liweze kujadiliwa tena. Mimi kama mbunge wa jimbo ambaye nimeshirikiana na madiwani wote 14 kuomba kura, nilienda kwa mkuu wa mkoa kumwomba konsani. Na katika majibu aliyokuwa amenipa kwamba kwa kuwa baraza limekwisha jadili, hatuwezi kujadili tena. Lakini niliporudi kuwauliza baadhi ya madiwani, walikiri na kusema kwamba hatukujadili jambo hilo. Kwa nami kama mbunge, lakini nikiwa kama diwani kwenye eneo hili, konsani yangu ilikuwa ni hivi. Na ninaomba nitakapokuwa na shauri izingatiwe kwamba sikomandi, yani silazimishi, na sitavunja maamuzi ambayo madiwani wangu kata 14 watarizia. Ikitokea madiwani wakalizia, na kwa sababu baraza hili ni la wazi na wananchi mbalimbali wako hapa, watakuwa wamenisaidia kutoka na kwenye huo mzigo, na hata hayo malalamishi ambayo wananchi wanalalamika, mimi nitasema kwamba diwani wa kata fulani alikuwepo kwenye kufanya maamuzi hayo. Hayo ndio yatakuwa ni majibu yangu. Kwamba nitakapoulizwa, Mheshimiwa mbunge, tumeendelea kupokea changamoto, kwa sababu mimi sisimami kwenye kata moja, sisimami kwenye kata ya Mkulwe, sisimami kwenye kata ya Chulumo, sisimami Ndalambo, nasimama mahali pote kusema, na madiwani wote nilishirikiana nao kuomba kura. Na haya ambayo niliyawasilisha ni malalamiko ya wananchi, ambapo hata katibu mkuu wa chama alipotembelea na kufanya mkutano wa hadhara, ni miongoni mwa swali ambalo liliinuka wananchi kulalamikiwa kuona tutengeneze hospitali ya halmashauri mahali ambapo panawafeva watu wote. Nianze sababu yangu ya kwanza, kwa nini niliomba hospitali ijengwe Makamba? Lakini ni uamuzi wa mheshimiwa madiwani. Mtakachoamua, na mimi nikiwa diwani mwenzenu kwenye hichi kikao nitaungana nanyi, sitaweza kuwapinga. Cha kwanza, kata ya Chitete ina vijiji 7. Eneo ambalo linapendekezwa hospitali ya halmashauri ijengwe, tukimaanisha kwamba huko mbele hatutaweza kujenga tena kituo cha afya kwa sababu kata hii itakuwa na hospitali kubwa. Haiwafevi watu wa Yala, patakuwa ni mbali, watu wa Tindingoma, watu wa Chitete wenyewe na watu wa Nkala. Eneo hili hata kwa watu wa Tindingoma wenyewe wakazi, mahali ambapo inaanzia ni mbali. Sababu yangu ya pili, mahali ambapo mimi nilikuwa ninapendekeza na kutoa ushauri wangu kwenye baraza hili kwamba eneo lijengwe pale Makamba, nilizingatia kwamba eneo ile ndio mkusanyiko wa kata zote. Tarafa ya Ndalambo ambayo ina kata 6, wote wakishuka pale wananchi wa eneo ile watakutana mahali pale. Lakini tarafa ya Kamsamba, nikiangalia kata ya Chilulumo, kata ya Mkulwe, kata ya Kamsamba, kata ya Mpapa, ukiachana tu na kata ya Ivuna na Mkomba ambao wanategemea barabara ya Ntungwa, niliona wao inawafeva. Na kwenye kata ya Ndalambo naomba niache Kapele kwa sababu yenyewe kwa nicha yake iko mbali. Lakini pia nikaiangalia kata ya Msangano kwamba ni eneo la makutano. Kwa mimi nilitazama katika perspective kwamba kata ngapi, na hata katika barua yangu nimeangalia kwamba kata ngapi zitanufaika na vijiji vingapi. Nachukulia mfano, mwananchi ambaye anatoka Itumba Nzoka amechoka na yuko hoi na hakuna ambulance, afike ashuke mlima, lakini bado aendelee kuvuta mwendo wake mpaka Tindingoma. Waheshimiwa madiwani, sisi tuko kumsaidia mwananchi huyo au tuko kumkomesha? Mimi sitapingana na maamuzi yenu, baraza ni la wazi, wananchi wanasikia. Lakini mwananchi ambaye anatoka Chole na anatumia barabara, mwananchi ambaye anatoka Usoche na anatumia barabara ya Chilulumo, mwananchi ambaye anatoka Sanja, Kwa nini asifike Makamba akapata hiyo huduma, aanze kuongeza kilomita zingine 18 kuja Tindingoma? Hiyo yalikuwa pia ni miongoni mwa maombi yangu, kwa kuto kuipendelea kata yoyote, kwa kuto kuibagua kata yoyote. Lakini ikitokea madiwani wangu wakasema sisi tunaunga mahali hapo wakiwa na sababu zao, nitaungana nanyi kwa sababu mimi nilisimama nanyi kuomba kula, na tutarudi tena kwa wananchi ambao wao huwa wanatupima, watatupima. Jambo lingine, niliendelea kupata taarifa kwamba eneo la Makamba ambalo lilikuwa limependekezwa kujenga hospitali ya halmashauri ni oevu. Mimi kama mbunge kwa kushirikiana na mkurugenzi hata kama Jungu ameondoka Jungu, lakini ofisi ya mkurugenzi bado ipo. Tulishauriana kwa kushirikiana na watu wa TARURA. Mkopi yuko hapa? Hayupo. Mkurugenzi alipendekeza tutafute mtaalamu kutoka DIT kwa kushirikiana na mheshimiwa diwani wa kata ya Chitete, akaenda kuwaonyesha eneo lingine ukiacha na lile la Makamba ambalo wataalamu wale walisema liko sawa, ukiachana na lile eneo ambalo wanasema ni oevu. Ombi langu, tunatamani sana kuona miradi yetu ya maendeleo ambayo inakuja kwenye jimbo letu haikwamishi, lakini bado kama madiwani ambao ndo tunalazimika kuijenga halmashauri, tupewe nafasi ya kujilizisha na kuona lile eneo kama lilikuwa ni oevu. Jambo hili ni jambo la msingi. Hospitali ya halmashauri ikijengwa, itajengwa mara moja, hakutakuja kuwa tena na hospitali ya halmashauri, itakuwa imeondoka. Tutaendelea kuweka vituo vya afya. Kwa nini madiwani wote wasiende wakajionea? Lakini kwa nini hayo maeneo ambayo yalikuwa yamependekezwa na lingine ambalo kwa wataalamu kutoka DIT likaonwe, kwa nini lile tu ambalo limeonekana ni oevu ndilo ambalo limeendelea kung'ang'aniwa? Lakini mtakapowapa kama ni ajenda mbele nafasi madiwani wakiamua wakasema sisi tunaungana na Makamba, sisi tunaungana na Tindingoma, hata kama mimi mbunge nitakuwa nilionekana niko sawa, nitaunga mawazo yaliyo wengi sawa sawa na vile kanuni za vikao ambavyo zinasema. Lakini niwaombe waheshimiwa madiwani, maamuzi haya ambayo tunafanya hatuamui kwa ajili ya Condester, hatuamui kwa ajili ya magazeti, hatuamui kwa ajili ya Flora. Tunaamua kwa mustakabali wa wapiga kura wetu. Tunaamua kwa ajili ya kuacha legacy, kwa ajili ya kuacha ujumbe mzuri kwamba baraza hili lilipopita lilifanya kitu cha maana. Mimi niwakumbushe tu na niendelee kuwaomba sawa sawa na vile ambavyo mtaona itawapendezeni, nitawaunga mkono na nitabariki na kuheshimu maamuzi. Na nilitamani kama ingewezekana, kama ambavyo vikao vingine huwa vinaamua tukiwa bungeni, ili kuto kutafuta kwamba huyu alisema na huyu hakusema, ikipendeza tupige kula ya wazi, ili iwe wazi kabisa kwamba tujue mawazo ya mtu, ili tusionekane wanafiki, kama ambavyo nikiongea kwenye simu siwezi kusema diwani fulani na diwani fulani na diwani fulani. Tupige wazi ili litutoe kwenye mgogoro na tubaki salama. Asanteni sana.
Momba.
Mshikamano.
Momba.
Mshikamano.
Shikamano.
Chachu ya maendeleo.
Kwa ufupi sana kabla ya wewe mkurugenzi, nafasi na mchango wako Mheshimiwa mbunge, ingawa ninachojua kama mwenyekiti wa halmashauri, kuna jambo moja ambalo limezungumzwa hapa kwamba kuna diwani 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 wamekuwa wanaendelea kupiga simu. Naamini sana nafasi yako ni nafasi nyeti, ni nafasi muhimu na ya pekee katika jimbo na ndani ya halmashauri. Kwenye halmashauri naamini unafahamu vizuri kwamba wako viongozi kwenye halmashauri, na kati ya viongozi hao haikwepeki kwamba mwenyekiti wa halmashauri yupo ambaye ndio mwakilishi mwenzako, ambaye ndio kiongozi ndani ya ile halmashauri. Ingekuwa ni vizuri sana pia na ningefurahi sana ulipokuwa unaendelea kutoa hapa ufafanuzi mbalimbali, kama ungeweza kugusa pia kwamba nilipolipata nikasema nikahamaki nini hii, hata mwenyekiti nilifanya naye mawasiliano. Sasa jambo hili pia ningeweza kufurahi kwamba yani na mimi pia ulinishirikisha hilo lililokuwa likiendelea. Unafanya kazi kule, tena kazi nzuri, kazi kubwa.
Ambayo tunatakiwa pia tuendelee kukusupport kwa 100%. Lakini haya yote ambayo yameendelea kwa mujibu wa taratibu na kanuni zetu za kudumu ambazo naamini na wewe pia unazo. Sasa na kwa sababu hiyo umekwenda pia umehitimishia kule. Sisi kwa sababu tulikuwa tumeshakupa kablasha hapo, ilitosha tu tuseme huko tulishapita tuendelee kwingine, lakini kwa hekima ile ile tukarudi, ingawa yatokanayo yote yalikuwa yamekwisha. Sasa pamoja na yote, mimi niseme umekuja umeelekeza sasa moja kwa moja kikao hiki cha baraza, kabla hata ya mengine yote, kwamba zipigwe kura za wazi. Ziko kanuni zinatuongoza na mimi ni mkurugenzi, si ndivyo? Sasa kwa mujibu wa kanuni na taratibu zile zile, pengine sasa nirudishe nafasi kwako ili tumtake afisa utumishi atueleze kwa ufupi kupitia kanuni. Kanuni inatuambia nini? Alafu kisha kama tunadondokea huko wala sio shida, kwa sababu ni jambo ambalo linatakiwa likikaa hivyo, basi kila huyo kiongozi na wananchi wanakuwa huru. Lakini ni shauri kama tunadondokea kwenye sehemu ya upigaji wa kura, kura huwa daima ni siri. Ikishakuwa iko wazi, mwisho wa siku, na tunasema hapa na wananchi wapo, lakini mwisho wa siku, na hapa tumesema na madiwani walipiga simu. Walipiga simu ambazo pia walikiuka kupiga simu hizo kimsingi. Maki walipiga simu ambazo pia naweza nikasema walikupotosha. Walikupotosha. Na nasema walikupotosha kwa sababu kuu moja. Kikao kile cha kujadili hoja za CAG na majibu yake, wala mkuu wa mkoa hakuota ndoto aanzishe jambo lolote zidi ya yeye kama kiongozi mkuu wa serikali, tena serikali kuu anayesimamia mamlaka ya serikali za mitaa. Alisema nasikia kuna mivutano wakati mmeletewa fedha ya serikali, na waasa muache mivutano, endeleeni kutekeleza. Madiwani wote tulishangilia, tulipiga makofi, hakuna aliyesema chochote. Sasa huyu mkuu wa mkoa amekosa nini katika lile tu la kutuhimiza tutekeleze, kama ambavyo mkuu wa wilaya anasisitiza, kama ambavyo na wewe pia unasisitiza kwamba tunaenda polepole. Kwa msisitizo ule sisi kama madiwani tuliupokea vizuri. Sasa madam walikuwepo kumbe madiwani ambao hawakuweza kusimama ili mkuu wa mkoa ajue kuna jambo, wakaanza tena mengine. Mimi ni wasii viongozi, tusiwe hivyo. Tusiwe hivyo. Tunatenda kosa, tunakiuka taratibu. Twendeni tunyooke kama lula. Tukinyooka kama lula, na Mungu aliye juu ataendelea kutubariki. Sasa baada ya maneno haya, mkurugenzi, nadhani taratibu zipo. Chombo hiki, kamati ya fedha ilikasimiwa na baraza hili hili kabla ya kikao hicho kilichotanguliwa, na kamati ya fedha nyingine ilirudia, na kamati ya fedha nyingine imerudia, na mimi kama kiongozi ambaye nina kifua kipana kwenye baraza hili sitarajii kama naweza nikasema mengine yote yaliyojitokeza mpaka leo tusiwe tunaendelea kujenga, kwa sababu nia ni njema, tunahitaji tuende mbele. Kama ni kwenda mbele, basi twende tupeleke kwenye kanuni.
Zingatia kanuni yetu ambayo kanuni ya 44 inayozungumza kukasimu madaraka kwenye kamati. Kanuni namba 44 kanuni ndogo ya kwanza inasema, kufuatana na kanuni ndogo ya pili ya kanuni hii pamoja na masharti mengine ambayo halmashauri itaona inafaa, halmashauri inaweza kukasimu kwa kamati uwezo wa kutekeleza kazi yoyote kwa niaba yake. Lakini ikisoma pamoja na kanuni ndogo namba 4 inasema kwamba halmashauri inaweza kusitisha au kurekebisha uamuzi wa kukasimu madaraka yoyote kwa kamati, lakini usitishaji au urekebishaji huo hautaathiri jambo lolote lililofanywa kutokana na uamuzi wowote uliochukuliwa kihalali na kamati. Kupitia baraza hilo liliamua kamati ya fedha, mipango na uongozi iweze kutembelea maeneo ambayo yalifikiriwa kujengwa hospitali ya wilaya ya Momba, ambayo maeneo hayo ilikuwa ni kijiji cha Tindingoma na kijiji cha Makamba. Kamati ilipokea madaraka hayo na kwenda kutembelea maeneo hayo. Baada ya kutembelea, ilionekana katika eneo la Makamba, kutokana na utaalamu, ni eneo ambalo linatuamisha maji na linaweza likasababisha mafuriko kipindi chochote.
Kwa hiyo kamati baada ya majadiliano kwa pamoja iliamuliwa kwamba sehemu sahihi ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ni kijiji cha Tindingoma ambacho kipo makao makuu ya wilaya. Maamuzi yale pia yalipitiwa katika kamati pia ya fedha iliyofanyika tarehe 25 ya mwezi wa 8, na maamuzi ya kamati ilibaki kuwa hayo, na ndivyo kanuni zetu zinasema hatuwezi kurekebisha. Kama tutafanya marekebisho yote, maamuzi yote ya kamati yatakuwa halali. Naomba kuwasilisha mwenyekiti.
Kwa sababu tulikuwepo chini ya mwamvuli wenu, tuliyatekeleza barabara na utekelezaji wake tulishakwisha kuagiza ujenzi uendelee. Lakini gumu zaidi ambalo limeendelea kujitokeza, tumekuwa tunaendelea kupokea taarifa mbalimbali toka katika mamlaka za serikali kuu, TAMISEMI. Na sisi kimsingi kama ngazi ya chini ya serikali za mitaa tumekuwa tunatii. Wananchi walishafika eneo la ujenzi, lakini taratibu za manunuzi zilishakamilika, na mwisho wa siku shughuli ianze, ikaonekana haziwezi kuanza ni mpaka tuwe tumekaa kikao tena baada ya kupokea malalamiko kama ambavyo na ninyi wajumbe na baraza hili mumesikiliza vizuri. Baada ya madiwani sisi kumpigia mheshimiwa mbunge na kumwambia kisicho sahihi, na yeye alianza kuchukua hatua kwa nafasi zake. Kwa hiyo mbunge hakutarajia kuchukua hatua hiyo kama asingekuwa amepata taarifa za upotoshaji toka kwetu. Na hicho kitu mutakisababisha serikali iwe na mgongano usio na lazima, serikali endelee kuwa na utofauti na wananchi waliopo katika eneo hili usio wa msingi, na kuendelea kukwamisha miradi mingi. Maana serikali kuu ikiona huku kuna mivutano, watasema hawa kina nani tuwapelekee, tupeleke eneo jingine, tuache na mivutano yao. Kumbe mivutano haipo, ila kuna ubabaishaji mdogo na namna ya watu kutanguliza maslahi binafsi. Kama kuna kuwa na kumuomba kitu chochote cha faida mbunge, tumuombe atupatie kwa nafasi yake, lakini tusipeleke kitu kwa kukibadilisha ili mbunge aone sisi wengine ni maadui na wengine ndio wanaofaa. Hicho kitu na waasa sana madiwani wangu. Lakini baada ya hapo sisi tulitembelea na tulishakamilisha na tuko hapa na kanuni zimetueleza. Kwa hiyo kwa maana hiyo swala hili tayari liko katika hali hiyo. Sasa baraza niwaulize, kwa kuwa hoja imetolewa, niwaulize baraza. Ndugu zangu waheshimiwa madiwani, munasemaje?
Taarifa.
Mwenyekiti huwa hapewi taarifa kwa mujibu wa kanuni. Hata tukifungua kule, mwenyekiti huwa hapewi taarifa. Anayepewa taarifa ni mjumbe anapozungumza. Mimi najua mbunge wangu unazijua vizuri, kwa sababu hata kanuni za kudumu za bunge wewe unazijua. Sasa nahitaji niwaulize madiwani jambo.
Mwongozo wa mwenyekiti.
Mwongozo nitakuelewa. Haya, mwongozo
Kwa kuwa tawala za mikoa na serikali za mitaa zote ziko chini ya waziri wa nchi TAMISEMI, na kwenye barua yake katika kipengele cha 4 cha mwisho akiambatanisha na barua yangu alimwandikia mkuu wa mkoa barua, na mimi kama mbunge nikapewa nakala. Ni kweli kwenye kikao hiki ni diwani, lakini haibadilishi nafasi yangu kwamba mimi ni mbunge wa jimbo hili. Anaelekeza hivi: hata hivyo, naelekeza kuwa kifanyike kikao cha baraza la madiwani ili kulizia ujenzi wa hospitali hiyo katika kijiji cha Makamba ili wananchi waweze kupata huduma kwa karibu.
nimekusikia.
Tafsiri yake ni nini mwenyekiti?
Nimekusikia, sasa nieleze. Nimeshalisikia hilo.
Sawa, tafsiri yake ni nini? Anatambua kwamba baraza lilikaa na miongozo yote, taratibu zote zilifatwa, lakini kuna migogoro. Ndio maana akaelekeza
Nimekuelewa vizuri sana.
madiwani waitike, yani ili ni baraza na ni la wazi, waitike tu kwa utaratibu wowote utakaotumia. Mimi sitapingana nao.
Ndio maana sinaenda huko mbunge.
Asante.
Eh? Yaani huko na mimi vizuri kabisa. Mheshimiwa mbunge.
Karibu mwenyekiti.
Na mimi ndiko nilikuwa naelekea. Tena mkurugenzi huenda alitaka anishtukie kwamba huenda nitaenda tofauti.
Lakini aliponisikia naenda sasa kuwahoji baraza, akasema basi hiyo sawa. Naamini mkurugenzi iko hivyo. Ajenda hii, jambo hili ambalo liko mbele hapa, ujenzi wa hospitali maeneo ya Tindingoma yanaendelea kujengwa Tindingoma kadiri ambavyo maazimio yetu yalivyo. Watakaosema ndio tusikie sauti ya kupaza hivyo, watakaosema hapana tusikie sauti ya kupaza neno la hapana. Sasa mimi naenda kuuliza kwa ujumla wake, wanaosema hospitali ujenzi wake uendelezwe kama maazimio ya vikao tangulizi yalivyo, waseme ndio. Ndio. Ujenzi wa hospitali ya wilaya usiendelee kujengwa Tindingoma, waseme sio.
Sio.
Sema sio. Kwa maana hiyo wengi wape. Kwa hiyo sasa kama wengi wape, ajenda hii inajifunga hivyo kwamba shughuli ya ujenzi wa hospitali ya wilaya unatakiwa uendelee kama ambavyo msisitizo wa utangulizi umekuwa maeneo ya Tindingoma, na hatutaendelea tena na mjadala mwingine
Mwongozo wako mwenyekiti.
kwenye fikra. Sasa mwongozo wa pili ni upi? Afisa utumishi, naomba unisaidie katika swala la mwongozo ambao nitapewa wa pili katika ajenda ambayo tayari imefikiwa na imefungwa. Mwanasheria, naomba tuambie taratibu za kisheria zinasema nini kwa jambo linalokuwa linaafikiwa kwa 100%.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni zetu za Halmashauri ya Wilaya ya Momba, jambo hili limeshafikia mwisho na kura zimeshapigwa na maamuzi yameshafikiwa.
Katika 20 ni kura moja iliyosema sio.
Kuna madiwani sijaona hata wakisema ndio au hapana.
Ndiyo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mkurugenzi, nikurudishie nafasi yako, lakini mimi niseme hili nimelihitimisha tena kwa uwazi na kwa kuzingatia demokrasia. Sasa nikusikilize wewe mkurugenzi, unasema nini? Ni ajenda inayofuata. Ndugu wajumbe, sasa mkurugenzi anatupeleka kwenye ajenda inayofuata kwa sababu ajenda hii imefungwa kwa uwazi na kwa kufuata demokrasia. Vile tulivyokuwa tumeazimia awali ndivyo tulivyoendelea. Na mimi kama mwenyekiti naomba niwapongeze sana. Nawapongeza sana sana sana. Lakini maamuzi yoyote yanapokuwa yanatokea, ikitokea watatu au sita au saba na hata wangetokea 9 wanaosema hapana, bado wale wengine 11 walipaswa waendelee kuchukua nafasi ile, kwamba hiyo eneo limeendelea kuridhiwa. Kwa hiyo hata wale waliojificha ambao hawajasema ndio, sisi tunahesabu ni wachache kama wachache wa awali. Kwa namba kubwa iliyosikika ndiyo ambayo tunaichukua. Na zoezi hili, mkurugenzi, endelea na shughuli vyovyote iwavyo, tuendelee. Lakini serikali ya mkoa iko hapa, naamini hivyo. Serikali ya wilaya iko hapa. Niwaombe sana, Chama cha Mapinduzi chenye serikali hii kiko hapa, niwaombe sana, tusipende unachokitaka ndicho kiwe. Na bahati nzuri ni nukuu sehemu ndogo kwamba maamuzi yakipita ya kukubali eneo hilo, na yeye mheshimiwa mbunge ataungana na hatazalisha jambo jingine. Kwa hiyo nimuombe mbunge kupitia baraza hili, na kama diwani mjumbe wangu leo kwa kofia hiyo hiyo aridhie, ili tuendelee kutekeleza jambo hili kwa haraka kwa manufaa ya wanamomba. Asanteni sana. Mkurugenzi, tuendelee na ajenda.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hizi taarifa zitawasilishwa na wenyeviti wa kamati za kudumu